So ngoja kuonyesha jinsi ya kuhifadhi picha au video kwenye email. Picha na video ni kumbukumbu nzuri sana ambayo kila mtu anatakiwa kuwa nayo. So hii ndio njia rahisi ya kuhifadhi katika mtandao ili hata ukipoteza simu basi usiweze kupoteza vitu vyako vya muhimu. Kwanza nenda kwenye Drive. Hii ni application ambayo kila simu ya Android inayo. Kwa hiyo ingia kwenye Drive, alafu hapo pembeni ndo na alama ya kujumlisha, waibonyeze alama ya kujumlisha, alafu unaweza kuamua sasa kwamba utengeneze labda folder. Hili folder mimi naweza nikaliita tu kwamba hizi ni picha zangu natunza humu. Okay, picha zangu. Alafu nikabonyeza create hapa. Baada ya hapo tena huku pembeni hapo hapo kuna alama ya kujumlisha, lakini kabla ya hapo bonyeza hiyo folder lako ili uweze kuhifadhi humo ndani ya folder. Bonyeza folder kisha bonyeza alama ya kujumlisha, alafu bonyeza upload. Alafu wewe utachagua zile picha ambazo unahitaji kuhifadhi katika email. Na hapa mimi unapoona hapa, hizi ni picha ambazo ziko tayari kwenye simu yangu, ila sasa nataka niweke kwenye mtandao. Kwa hiyo nitagusa picha moja moja au nitaselect multiple kwa mara moja, alafu nitabonyeza select. Kisha hapo sasa unaona hizi picha zangu zimeshaanza kuingia kwenye email, kwenye folder langu. Sasa kumbuka, ukipoteza simu hakikisha kwamba unajua email yako na password ya email yako ili uweze kurudisha. Okay?